Ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Ijulikane, wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Ninayo imani unayaweza, muweza yote unanitosha, msaidizi wakati kama huu, nakuamini nanyenyekea. Ninayo imani unayaweza, muweza yote unanitosha, msaidizi wakati kama huu, nakuamini nanyenyekea, nanyenyekea. Ijulikane, ijulikane wewe waweza, ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, ijulikane, ijulikane, ijulikane wewe waweza, ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane, wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Asante, asante sana. Mungu aweze kuwabariki wapendwa wana Praise and Worship Team. Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twaliheshimu sana na twalishukuru jina la Bwana kwa sababu ya muda na wakati mwingine ambao Mungu ametuwezesha kuwa mbele zake na ili tukaweze kuendelea kusikia sauti ya Bwana ambayo ndiyo yenye uzima na ndiyo yenye kutuinua na ndiyo yenye kutuwezesha kuwa watu ambao sio wa kawaida, kwa maana sauti ya Bwana yabadilisha kila jambo. Sauti ya Bwana yabadilisha mambo yote, yafanya mambo kuwa sawa, yafanya yaliyoharibika kuwa mazuri, na tena sauti ya Bwana inaweza ikaharibu yaliyokuwa yamekuwa mazuri kwa sababu ya mtu kutotii na kutoisikia sauti yake na kuheshimu na hata kufanya kadri ya vile ambavyo Mungu anamwahidi mtu. Siku hii ya leo ni siku ambayo ningelipenda tuweze kujifunza neno la Bwana, na leo ninataka kuzungumza juu ya kusikia Mungu na kuweza kumtii, maana katika kusikia na kutii ndiko kumebeba baraka za mwanadamu hapa duniani. Na wale wote husikia sauti ya Bwana na kuitii, wao huinuliwa, wao hubarikiwa, wao hujengwa sana, wao humuona Mungu katika mambo mengi sana katika maisha yao. Watu wengi waliofanikiwa ambao maisha yao yameandikika katika Biblia hii ni wale ambao walisikia sauti ya Bwana na wakaweza kuitii. Lakini wale ambao waliidharau sauti ya Bwana, Hawakuweza kufanikiwa katika maisha yao. Na tunaweza tukamkumbuka mtu kama Noa ambaye Mungu alimwambia kwamba aijenge safina ama aitengeneze safina. Na wakati Mungu alikuwa anamwambia, hakukuwa na dalili yeyote ya mvua ama kitu kile ambacho Mungu anazungumza. Mungu anaweza akaongea bila dalili yeyote na akakwambia ulifanye jambo, kwa maana macho yake huona mbali sana, na anaweza akazungumza kwa ajili ya kile anaona kinakuja miaka mingi sana ijayo. Ama anaweza akazungumza Januari kwa sababu ya mwezi kama wa leo wa Mei. Anaweza akazungumza Mei kwa ajili ya kitu ambacho anataka ufanye Mei kwa sababu ya Disemba. Na Mungu huzungumza leo kwa sababu ya kesho. Anaweza akazungumza leo kwa sababu ya mwisho wa mwezi. Kwa hivyo ni vizuri sana kuelewa ya kwamba mambo mengine Mungu hutuzungumzia, hazungumzi kwa sababu ya leo. Na ndiyo maana watu wengi wanashindwa kuandamana pamoja na Mungu, ni kwa maana Mungu hazungumzi kama vile tunavyofikiria. Hawezi akaongea siku ya tuseme ya kwamba anakuzungumzia leo kwa sababu ya masaa ya saa 8 ama saa hiyo ingine inakuja. Anaweza akazungumza hata kwa ajili ya miaka mingi sana inayokuja. Wakati Mungu alimwambia Noa atengeneze safina, Noa hakuwa anaona dalili yoyote ya mvua. Lakini Mungu alimwambia kwamba dunia hii nakuja na ninaachilia mvua na itaangamiza, itamaliza kiumbe chochote kilicho katika dunia hii. Na wakati Mungu alimzungumzia Noa, wakati aliambia wanadamu wale wengine hawakuamini, na kile Noa alikuwa anafanya kilikuwa pingamizi kwa wengi, kwa sababu hawakuelewa Mungu huyu wa Noa ni Mungu wa aina gani, na vile alikuwa anazungumza ni kitu ambayo ilikuwa unbelievable, ni kitu ambayo ilikuwa inaonekana ni kama haitatendeka. Lakini Noa akaamua ya kwamba kwa maana ni Mungu ameniambia, wacha nifanye hivi. Na ninataka nikuambie kwamba hicho kitu ambacho Noa alifanya ndicho kilikuja kumwokoa yeye pamoja na jamii yake yote. Wale wengine waliangamia kwa sababu hawakusikia sauti ya Bwana na tena hawakuitii. Kwa hivyo ni vizuri sana kusikia vile Bwana anavyokuambia, tena kuyashika maagizo ya Mungu. Na leo ninaweza nikazungumza niseme ya kwamba wakati mwingine Mungu anapotuzungumzia, yeye anaweza akatumia vinywa vya watu. Wanaweza wakawa manabii, wanaweza wakawa si manabii, hawajawahi tabiri tena, lakini wanaweza wakatumiwa na Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Mungu anaweza akatumia mtoto kama we ni mzazi, na mtoto akwambie kitu, hata anaweza kuambia ndoto aliyoiota, na ile ndoto iwe sio ndoto nzuri, wakati ambao anakuambia ama anakuelezea vile aliona, anakuelezea, na unaona hiyo sio ndoto ambayo inafaa. Remember ya kwamba kuna wakati mmoja mtoto wangu aliamka usingizi akilia, na nikamuuliza kwa nini unalia? Akaniambia, baba, nimeota ya kwamba umepata accident na nikaona ya kwamba umekufa. Na mtoto wangu alikuwa na uchungu na alikuwa analia sana. Kwa hivyo ile ndoto ilimwamsha bado akiwa katika ile hali ya kwamba amempata babake, amepata accident na amekufa. Si kuichukua ile ndoto ikiwa ya kawaida, ni kuamuka na kuanza maombi na kukataa na kumwambia mtoto wangu ya kwamba nitaishi, sitakufa. Kwa sababu ya nini? Huo ni mpango wa shetani ambao Mungu aliufunua, lakini hakuufunua kwangu, aliufunua kwa mtoto wangu. Kwa hivyo usidharau revelation ya ndoto, usidharau kile kitu ambacho Mungu anafunua, aidha ni kwa ndoto ama ni kwa maono. Mungu anaweza akamzungumzia rafiki na aje akwambie kwamba niliota jambo fulani, niliona hivi na hivi. Usije ukadharau. Kuna watu ambao hata hupewa maujumbe yao na watu, kuna watu hupewa maujumbe na manabii kuliko waende kwa Mungu wamuombe, anachukia nabii. Hapana. Kumbuka ya kwamba Hezekia wakati alitumiwa ujumbe na akaambiwa ya kwamba utakufa, hakumchukia Hezekia, hakumchukia Isaya, hapana. Lakini alielewa ya kwamba kama ni Mungu ametumana na amesema ya kwamba nitakufa, na mimi pia ninaweza nikamsihi na nikamuomba Mungu na nimwambie kwamba ningependa kuishi. Kwa hivyo Hezekia hakumchukia nabii. Kwa hivyo sio vizuri kumchukia aliyeota ndoto, hata kama aliota ndoto mbaya kukuhusu. Kuna watu wanaota ndoto, wanaona nyumba imesambaratika, wanaota watu wakiwa wamedivorce, Wanaota watu wakiwa wamefilisika. Anaweza akaota biashara yako imeisha. Usiseme ya kwamba ni yale maombi huwaga anakuombea. Hapana, huyo ni Mungu anakupatia tahadhari ya mambo yanayokuja ambayo yako mbele. Mungu anaweza akakuonyesha juu ya taifa na akuonyeshe mambo yanayokuja. Kile ambacho unafaa kujua ni ya kwamba Mungu huzungumza na sauti za aina nyingi. Jambo lingine Mungu hutumia, anaweza akatumia malaika wake. Wakati mwingine Mungu hutumia sauti yake kwa malaika wake, na malaika anaweza akawa ni ndugu ama dada. Malaika anaweza akawa mchungaji kama mimi. Unaweza ukaniona kwenye ndoto yako na nikakwambia jambo fulani. Malaika wa Bwana wanatumika kupitia watumishi wa Mungu na hata wadugu ambao unawapenda na unajua kwamba wanatumiwa na Mungu. Mungu hawezi akatumia adui yako kama malaika. Ningetaka uelewe hiki kitu. Mungu anatumia yule mtu ambaye unaamini ameokoka, unaamini ana ushirika mzuri na Mungu, huyo ndiye Mungu anatumia kama malaika. Kwa hivyo anaweza akatokea kwenye dream zako, anaweza akatokea kwenye maono na akuambie jambo fulani, akuonye ama akuambie kile utakachokifanya, na wakati anakuambia ujue ya kwamba hiyo ni sauti ya Mungu kupitia malaika wake ambaye alikuja kwa mfano wa mtumishi wake ambaye unampenda. Kwa hivyo utakapoona ya kwamba ni adui yako anazungumza, utajua kwamba sio malaika anaongea. Lakini kwa hizi sauti zote tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kutii na pia tunahitaji kuomba. Na kuna sauti nyingine, kuna kitu ambacho Mungu anaweza akakuzungumzia uone ya kwamba hii ni nzito na ikustue sana, ikusumbue moyoni. Hilo ni jambo ambalo unafaa ushare na wale ambao unaomba na wao. If you have a prayer partner, mtu ambaye mnashikana mikono, mtu ambaye mnaomba na yeye, huyo ndiye mtu ambaye unafaa kwenda na ufungulie moyo wako ya kwamba niliota ndoto lakini nilishangaza, ilinistua, niliona hivi na hivi na hivi. Hiyo ndoto inafaa kuombewa. Kuna ndoto zingine na maono ambazo haziwezi zikaangaliwa tu hivyo. Kuna ndoto ingine inafaa ikupeleke kwenye altar kama hii, ukatoe sacrifice, ukatoe dhabihu, ukatoe sadaka ya kumwambia Mungu ya kwamba Jehova, nimeona mawazo ulionayo juu yangu, na umwambie kwamba Bwana, ninaomba yatimie kwa haraka. Kwa hivyo ile sadaka unayopeleka kwenye altar itakutetea na ndoto yako ama maono yako itatimia kwa haraka. Kuna watu wengine ambao unitizama na wananiangalia na wananisikia. Mungu ashakuonyesha, hata wengine ni vijana, Mungu ashakuonyesha hata harusi yako, lakini hukukimbia kwenye altar. Ni vizuri ujue kwamba inaweza ikahaijakiwa. Jambo lingine inaweza ikafanywa ichelewe, lakini wakati ambao unakimbia kwenye altar na kulishika lile neno, unataka nikwambie litatimia kwa haraka. Na hiyo ilitendwa na mtu ambaye anaitwa Manoa. Manoa wakati alisikia sauti ya Bwana, aliambia malaika, usiende, wacha kwanza nitoe sadaka yangu. Kwa hivyo kuna ufunuo Mungu anaweza kukupatia. Mungu anaweza kukufunulia ya kwamba nitakubariki na hii na hii na hii, ili ule ufunuo ufanye kazi, ili Mungu aweze kutimiza kwa haraka. My friend, unafaa kukimbia kwenye altar na kutoa sadaka yako na kutoa sacrifice. Mungu anaweza kufunulia kuhusu maisha yako ya kwamba kuna hatari iko mbele, kuna hatari iko mbele ya watoto wako. Sio maombi pekee itasimamisha yale mambo, ni maombi na sacrifice. Na hiyo sacrifice unafaa uitoe kwa yule mtu ambaye unaheshimu na kwa yule mtu ambaye unajua ya kwamba hata ichukua sadaka yako tu, lakini naye ataipeana dua mbele za Bwana, ataomba maombi kuhusu hiyo ndoto na kuipinga na kuikataa na kuikazu. Kwa hivyo sio mambo yote yanafaa kuangaliwa tu hivyo, sio mambo yote yanafaa tu kuombewa na kunyamaza. Mambo mengine yanafaa maombi na yanafaa sadaka pia. Mambo mengine yanafaa maombi na yanafaa kushirikiana maombi pia na mtu ambaye unajua ya kwamba mko na moyo mmoja na yeye, ama anaweza kubaliana na wewe katika dua yako na katika maombi yako. Mungu tena anaweza akatumia sauti yake kupitia macho yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anatuzungumzia kupitia our eyes. Mungu anaweza akatumia macho yako na uone mtu na kumwangalia tu, usikie Mungu kuna kitu anakuambia, bariki huyu mtu na kitu fulani, bariki huyu mtu na kitu fulani.
Unaweza ukampata hata mama kwa duka ananunua vitu, na Mungu akwambia kwamba hizo vitu mlipie, na hiyo ni sauti ya Bwana. Unaweza ukabishana, lakini hiyo ni sauti ya Bwana. Unaweza ukampata mtu ni mnyonge yako chini, unaweza ukampata mtoto wa neighbor ama mtoto fulani hasomi, na Mungu anakuambia taka kujua kwa nini huyu mtu awe maisha yake yawe hivi. Kuna mtu ambaye Mungu kuzungumzia, lakini Mungu huzungumza kupitia macho. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuwa nazo, lakini Mungu tunapoziangalia, Mungu anatuambia tubariki mtu fulani na hizo vitu. Kwa hivyo hiyo ni sauti ya Mungu, na ningetaka uelewe ya kwamba hata kwa wakati kama huu kunaweza kuwa kuna kitu Mungu anakuzungumzia ufanye. Kuna mchungaji fulani Mungu anaweza kukwambia kwamba tuma sadaka yako kwa huyo mchungaji, tuma sadaka yako kwa hiyo kanisa, tuma mchango wako kwa hiyo huduma. Na vile Mungu anakuambia ni vizuri kutii, kwa maana unapotii ndio Mungu anapoachilia baraka zake juu ya maisha yako. Wakati ambao tunamtii Mungu na tunamheshimu, ningetaka uelewe ya kwamba wakati wowote utachukua hatua, kwa maana umesikia sauti, jua ya kwamba kuna mwingine naye amenenewa na Mungu juu yako. Kwa hivyo unapotii kwa sababu ya yule, naye Mungu atatii kwa sababu yako. Kwa mfano, wakati mmoja nilikuwa kwenye maombi na nilikuwa naomba Mungu anibariki na pesa. Na wakati nilikuwa naomba, mimi nilikuwa na pesa kidogo kwa mfuko wangu. Baada ya maombi, Mungu akaniambia zile pesa nichukue na nipatie mtu fulani. Wapendwa, nikasikia kama sio sauti ya Bwana. Kwa maana wakati mwingine sauti ya Bwana itakufinyilia. Sauti ya Bwana itakuja kama mzigo, na utasikia ni mzigo ambao umekuangukia. Na ni lazima utii vile Mungu anavyokuambia. Mimi naomba pesa, lakini kuliko Mungu aongezee kile kidogo niko nacho, ananiambia nichukue kwanza nimpatie mtu fulani hizo pesa, ili naye Mungu aweze kutimiza kile ambacho nami nilikuwa namuomba. Lakini Mungu hasemangi hivyo. Mungu hawezi akakwambia patia huyu ndio nami nikupatie. Atakwambia peana, na yeye ananyamaza kile atafanya. Atakwambia hapana. Nilichukua hatua na nikaenda nikampelekea yule ambaye nilisikia Mungu ananiambia nimpatie. Baada ya kumpatia, moyo wangu haukufurahia. Na ninataka nikwambie, sauti zingine za Mungu zitakufinyilia. Sauti ingine utasikia usikia kwamba moyo wako umeenda chini. Lakini ningetaka nikwambie kwamba pamoja na kusikia moyo wangu ni kama unaumia, pamoja na kusikia ni kama moyo wangu unaenda chini, my friend, wakati ambao nilitii, baada ya dakika kama 15 nilipata mtu amenigojea mahali, akaniambia kwamba Pastor, Mungu amenituma kwako nikupatie hii envelope. Envelope ilikuwa na mahitaji yangu yote ya kifedha. Ilikuwa na pesa za kulipa nyumba yangu, ilikuwa na pesa za kulipa hall, ilikuwa na pesa za kufanya shopping, ilikuwa na pesa za kuingia kwa hoteli na nikule kitu kwa wakati huo, my friend. Lakini sauti ya Bwana ambayo mimi alinituma nikafanye, kwanza ilinifinyilia, kwanza ilifanya moyo wangu uende chini, na nikashindwa, Mungu ni Mungu wa aina gani? Rafiki yangu, kuna wakati ambao sauti ya Bwana itakufinyilia. Kuna wakati ambao sauti ya Bwana itaufanya moyo wako wakati mwingine uende chini. Kuna watu Mungu atakwambia usamehe ili aweze kukubariki. Kuna watu Mungu atakwambia wachana na wao. Na Mungu wetu wakati ambao unatii sauti yake atatenda. Nakumbuka wakati mmoja kuna mtu aliyenikwaza maishani na akanivunja moyo sana, lakini wakati ambao nilikuwa nimeenda kuomba ili Mungu achukue hatua, namwambia uliniambia watakao nilaani utawalaani. Nataka nione action. Mungu amechukua hatua kwa yule mtu. Labda Mungu amemvunja mguu, labda nimesikia amevutwa kazi, labda nisikie kwamba kuna kitu kibaya kimetendeka kwa sababu ameaguza mafuta. Ninamkumbusha Mungu hata vile neno linasema ya kwamba msimnyoshee kidole aliyepakwa mafuta. Wapendwa, lakini ikiwa kwenye maombi nikaisikia sauti inayoniambia mtafute huyo mtu na umwambie umemsamehe. Oh my God. Nilisikia moyo wangu umeenda chini. Nikauliza Mungu, una understand ni nani amekosewa? Unaelewa ni nani ambaye anafaa kwenda kuomba msamaha? Sio mimi.
Ni yeye anafaa kuja kwangu aombe msamaha. Mungu akaniambia hapana, nataka uende umwambie umemsamehe na umwambie pia akusamehe. My friend, kwa sababu nilijifunza kumtii Mungu, nilimwambia kwamba Mungu, kama uliona ni vyema unitumie kwa njia kama hii ambayo ni ya kuumiza moyo wangu, ambayo ni ya kufanya moyo wangu usikie uchungu, basi nitakutii kwa maana wewe ndiye Mungu wangu. Niliachana na maombi. Nilikuwa kwenye mlima mmoja wa nchi yetu ya Kenya, ama prayer center moja. Nilitoka kwenye prayer center, niliachana na maombi, nikaenda nikamtafuta yule mtu na nikamwambia kwamba nimekutafuta nikwambie unisamehe na pia nami nimekusamehe. Yule mtu aliniambia kwamba mimi siwezi nikakusamehe, mimi siwezi nikakusamehe na siko ready kuongea na wewe, hata siko ready kukusamehe. My friend, moyo wangu uliumia moyo mara ya pili na ukaumia zaidi ya vile uliumia mara ya kwanza. Nikamuuliza Mungu, haya ndiyo mambo ulikuwa unataka nisikie? Haya ndiyo mambo ulikuwa unataka nione na macho yangu? Mungu, kwa nini kaumiza moyo wangu mara ya pili? Mungu akaniambia, ushamaliza kazi yako, sasa enenda ukaone kile nitakachokitenda. Nakumbuka ya kwamba nilikuwa chini sana kimaisha, na pia nilikuwa namtegemea Mungu anibariki kwa njia fulani. Kuna rafiki mmoja aliniita akaniambia kwamba Mungu amemwambia nibariki. Alinipatia cash 70,000, 70,000, akaniambia ni Mungu amemwambia anipatie. Angalia, ni baada ya moyo wangu kuumia, ni baada ya kuitii sauti ya Bwana, lakini moyo wangu ulisikia kwamba ili jambo limeumiza, ili jambo limenisumbua, lakini after hiyo Mungu akanibariki. Kwa hivyo rafiki mpendwa, mahali popote unanitizama, kuna watu ambao labda mmekwazana ama mmekosana na wao, hata labda hamuongei. Wengine ni watu ambao umeitanishwa na wao, wengine ni watu wa nyumba ya Bwana, ni ndugu na ni dada, wengine ni familia, ni wa familia, lakini vile wamekutendea unaona ya kwamba sifai kuwasamehe. Hapana, my friend, lazima uwasamehe kama unataka kuona mkono wa Bwana. Hili jambo ambalo Mungu alisaidia kulifanya liliumiza moyo wangu. Sauti ya Bwana wakati mwingine itakugharimu. Sauti ya Bwana wakati mwingine itakufanya uone kana kwamba unaenda hasara, lakini hiyo sauti ya Mungu itakufanikisha na wewe mahali unataka ufanisi. Na nimekuambia sauti ya Bwana tunaisikia kupitia ndoto, maono, wanadamu, na pia tunaweza tukasikia sauti ya Bwana kupitia macho haya. Wakati mmoja niliitwa nikahubiri kwenye kanisa fulani, na nilipokuwa nimeketi pale, kwaya ikatokea kuimba, na wakati walikuwa naenda vizuri wakiimba, Mungu alisaidia kuangalia miguu. Wapendwa, nikaona miguu ya kijana mmoja, viatu zake zimeraruka kabisa, viatu zake zimeisha. Na wakati niliangalia hivyo, nikaisikia sauti ya Bwana ikiniambia, hiyo kiatu umevaa, mpatie huyo kijana. Rafiki wangu, nilikuwa nimeenda kuhubiri kaunti ingine sio ya Nairobi, nilikuwa nimetoka nje ya Kiambu, nilikuwa niko mbali sana na kule nilikuwa nahubiri, lakini Mungu aniambia nimnunulie kiatu. Ningetaka uelewe, maana wakati mwingine Mungu hutunenea, lakini tuibadilisha sauti ya Bwana. Mungu aniambia ninunulie kijana kiatu, ananiambia hiyo nimevaa, nimpatie hiyo kiatu. My friend, hiyo sauti ya Bwana ilinisumbua. Wakamaliza kuimba, nami nikaitwa kwenye madhabahu, nikahubiri, nikamaliza. Wakati nilimaliza, nilienda kwa yule kijana after kumaliza mambo yote, kamwambia kijana, ningetaka nikuone wakati ambao utaona nimeingia kwa gari, nataka uje mahali pale. Kijana akaja, nilitoa kiatu na nikaweza kumpatia. Kijana alipovaa, nilikuwa nafikiria ili nijue sio sauti ya Bwana haitamtoshea. Kiatu ilitoshea kijana vizuri. Kijana alipokanyanga akaniambia hii iko sawa na mimi. Nilitoa hiyo ingine nikampatia. Nilirudi Nairobi bila viatu.
Kwa sababu ya kuisikia sauti ya Bwana. Nilirudi Nairobi bila viatu, nilirudi na socks, my friend. Kwa sababu ya nini? Ya kuisikia sauti ya Bwana. Nami leo hii na tangu wakati huo ninaonaga watu wanakuja kwangu na wananiambia kwamba nimetumwa na Mungu nikuletee hii kiatu. Kwa hivyo nilifungua milango yangu ya viatu, na sio kiatu tu, kuna mambo ambayo na mimi Mungu alinifanyia na alinitendea. Kwa hivyo wakati mwingine sauti ya Mungu itakugharimu, sauti ya Mungu itakufinyiria, sauti ya Mungu itakufanya usikie kama si Mungu anaongea. Nikupe mfano mwingine. Wakati Elia alitumwa kwa mama yule mjane, alipata akiokota kuni, na yule mama akaambiwa na Elia kwamba nipikie kamkate nile. Na wakati aliambiwa hivyo, yeye mama alianza kusema hapana, nimebakisha kaunga kadogo na nile, ninaenda nipike, naokota kuni niende nipike, tule na kijana yangu tufe. Lakini angalia sauti ya Bwana inayofinyiria, maana anamwambia hapana, nenda unipikie na unipikie nikiwa wa kwanza. Hii sauti inafinya, hii sauti ni kama inafunja moyo, hii sauti ni kama si ya Mungu. Lakini wakati mama alitii na akaenda akampikia Elia ama Elija yule mkate, wakati alipika na akaweza kumpatia, Biblia inasema ya kwamba wakati alirudi alipata ya kwamba mahali anawekaga mafuta, mafuta imejaa. Mahali anawekaga unga, unga imejaa. Haleluya! Rafiki yangu mpendwa, leo ningetaka uelewe ya kwamba level yenye unataka kwenda itakugharimu kusikia sauti ya Bwana na kuitii, na wakati mwingine sauti ya Bwana itakufinyiria. Sauti ya Bwana wakati mwingine itakuitisha kile ambacho nawe umepangia. Unaweza ukawa umepanga bajeti yako, lakini Mungu akwambie naitaka hiyo elfu yako, nataka hizo pesa nifanye jambo fulani. Nakumbuka kuna mtumishi anasema ya kwamba alienda kununua gari na alikuwa ametoka Kenya akaenda ng'ambo. Wakati alifika wakapatana na wauza magari na wakazungumza. Wakati walimaliza kuongea ili aendee pesa na alete, na wako na wazee wa kanisa, Mungu akamwambia nazihitaji hizo pesa, kwa hivyo nataka urudi nchi ya Kenya, hizo pesa nitakuonyesha utanifanyia nini. Aliuliza Mungu, Mungu umekubali tuingie kwa ndege tuje mpaka nchi hii, alafu Mungu uongee ya kwamba hizi pesa unazihitaji. Mungu akamwambia yes, nazihitaji hizo pesa. Sasa shida ilikuwa ataambia nini wenye gari, ataambia nini wazee wa kanisa ambao sio wao wamenenewa na Mungu. Na ndio maana unaona ya kwamba wakati mwingine Mungu akikunenea itabidi usimame imara, itabidi ukatalie kwenye ile sauti, hata kama kuna watu watakuacha, hata kama kuna watu watakuchukia, katalia kwenye hiyo sauti. My friend, yule mtumishi alikatalia kwenye hiyo sauti. Wakati alikatalia, watu hawakumuunderstand, wazee wa kanisa hawakumuelewa, lakini aliporudi Kenya alipata ya kwamba alikuwa naomba Mungu ambariki na uwanja ama plot, akapata mtu yule ambaye mahali alikuwa anataka plot, naye ameamua kuiuza, na kwa hivyo alikuwa anaulizia pasta ako wapi, nimpatie first priority ya kununua hii plot. Kwa hivyo pasta akaenda, walipozungumza akamwambia, nataka uwekelee kitu fulani ama pesa kiasi fulani, hii plot iwe yako, hizo zingine utakuwa unanilipa. Exactly zile pesa alikuwa nazo za ile gari ndizo yule mtu mwenye plot alidai, na wakati alipatia aina hiyo pesa, hiyo plot leo hii imekuwa ni yake, na mahali pale ndipo amemjengea Mungu hekalu. Lakini leo hii anatembelea magari yale mazuri, yale makubwa, yale manono, kwa sababu ya nini? Ya kuitii na kuisikia sauti ya Bwana. Kwa hivyo wakati mwingine sauti ya Bwana itatugharimu, sauti ya Bwana itatufinyiria, na hivyo ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy 28 from verse 1 imeongea, utakapoisikia sauti ya Bwana Na kuitii na kufanya mambo yale yote Bwana akuagizayo. Biblia inasema ya kwamba Mungu atakuinua kuliko mataifa yote ya dunia, kuliko mataifa yote ya dunia. Hakuna mtu ambaye hataki kuinuliwa. Hakuna mtu ambaye hataki kwenda level ya juu. Hakuna mtu ambaye hataki kusemekana ya kwamba ndiye amejenga kuliko wengine, ndiye amebarikiwa kuliko wengine. Lakini angalia, kubarikiwa kwako na kuinuliwa kwako kutatokana na kuisikia sauti ya Bwana na kuitii. Mungu anasema ya kwamba atakubariki mjini na atakubariki mashambani, atakubariki utokapo, atakubariki uingiapo. Eti atabariki mifugo yako itaongezeka, atabariki mazao ya shamba yako, Atabariki kila kitu. Ukisoma Deuteronomy 28 from verse 1 to 14, imejaa baraka za Bwana, imejaa ahadi ya vile Bwana atakavyofanya, imejaa ahadi ya vile Bwana atakavyotenda katika maisha ya wale watakaotii na wale watakaosikia. My friend, wherever you are, ningetaka nikuambia kwamba mchana wa leo tii sauti ya Bwana, isikie na uheshimu, maana utakapoisikia na kuitii na kuiheshimu na kutenda kama vile akuagizavyo, maisha yako yatakuwa rahisi. Utakuwa na urahisi wa maisha, utakuwa na urahisi wa kubarikiwa, utakuwa na urahisi wa kufanikiwa. Utailima shamba, Mungu ataibariki. Mungu atainua biashara yako kwa jinsi ya kawaida. Mungu atatenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Ibrahimu kwenye Genesis 22 from verse number 1, Biblia inasema Mungu akamjaribu na akamwambia kwamba nataka unitolee Isaac, yani mwanao, awe sadaka yangu ya kuteketezwa. Na Mungu akamwambia nataka utoke uende mpaka nchi nitakayokuonyesha na kwenye mlima nitakayokuonyesha. Na Ibrahimu akatoka akaenenda siku ya kwanza, siku ya pili, Biblia inasema mpaka 3 days alikuwa kwenye safari akiwa hajadoubt ya kwamba ni sauti ya Bwana ilimnenea. Leo hii Mungu akizungumza, watu watasema ya kwamba ni devil worshiper. Watu watasema ya kwamba sio Mungu anaongea. Na ndio maana unaona ya kwamba leo watu hawafanikiwi kwa maana hawaielewi sauti ya Mungu. Mungu anapozungumza hauelewi ni Mungu anayeongea. Mungu anapoongea hauelewi ya kwamba hii sauti ni ya nani. Lakini ni ombi langu kuanzia leo uelewe sauti za wanadamu, uelewe sauti za mapepo na uelewe sauti ya Mungu. Utofautishe kati ya sauti zile ambazo unasikia, ni sauti gani utakayoiheshimu na ni sauti gani utakayoitii. My friend, utakapofanya hivyo utafanikiwa kwa urahisi, utabarikiwa kwa uharaka na utainuliwa kwa uharaka. Nitarudia tena, Mungu anazungumza kupitia ndoto na maono, na nimesema ya kwamba anaweza akakutumia wewe ama akatumia mtu mwingine yeyote aje akuambie kile alichoona. Usidharau, lakini ingia kwenye maombi. Na nimesema ya kwamba ndoto zingine zinafaa kuombewa na wewe na your prayer partner, zingine zitahusisha mtumishi wa Mungu. Na hapa ndipo nimesema ya kwamba lazima uendende kwenye altar na utoe sacrifice, muombe na mtumishi wa Mungu, mukazo hiyo ndoto, ama muombe itimie na itimie kwa haraka, na itatimia. Nimesema Mungu huongea kupitia macho yetu. Kuna watu unaweza angalia tu na macho, Mungu akwambia huyo mtu wako chini, usikie ya kwamba Mungu anakuzungumzia, utoe kiasi fulani cha pesa zako mpatie, utoe nguo zako mpatie, utoe vitu kwa nyumba mpatie. Mungu anaweza akazungumza na njia kama hizo. Wapendwa, tuitii na tuiheshimu sauti ya Bwana ili tuweze kufanikiwa. Jambo lingine la mwisho ambalo ninaweza nikazungumzia kidogo tu ni kuwa mahali ambapo Mungu anataka uwe na kwa wakati unaofaa. Wapendwa, wakati mwingine tunateta, wakati mwingine tunalalamika, wakati mwingine tunalia na tunasumbuka, kwa maana sisi wenyewe ndiye tulijichagulia
Nchi ambazo tunataka kwenda sio Mungu alituambia. Sisi wenyewe ndiye tulijichagulia ni miji gani tutafanyia mabiashara, sio Mungu alituchagulia. Sisi wenyewe ndiye tulijichagulia ni kazi gani tutakazozifanya ama ni biashara gani tutakazozifanya, sio Mungu aliyetuchagulia. Sisi wenyewe ndiye tulijichagulia wake na waume, sio Mungu alituchagulia. Wengine vile Mungu alichagua tulikataa, sisi tukachukua yani uamuzi wetu. Kwa hivyo tunaposumbuka ni vizuri kujiuliza, je, ni mpango wa Mungu niwe vile nilivyo? Ni mpango wa Mungu nifanye hivi ninafanya? Je, ni mpango wa Mungu hii biashara iwe ndio ninafanya? Je, ni mpango wa Mungu mahali ninapohubiria niwe mahali pale? Maana hata kuna wachungaji ambao wanaslamu, kwa maana ni wao walijichagulia miji watakayoenda kuhubiri, ni wao walijichagulia huduma ambazo watakazohudumu nazo, ni wao walijichagulia milima ambayo watatolea sadaka zao. Wengine ambao wanastruggle ni watu ambao walitoa sacrifice zao, hawakuuliza Mungu watoe mahali wapi, watolee wapi sadaka zao, watolee wapi fungu zao za kumi. Wanatoa tu kwa sababu labda ni mahali pale ambapo unajua. Lakini ni vizuri kumsikiliza Mungu hata wakati wa matoleo, na unauliza Mungu, baraka hii ambayo umenipatia na mimi fungu la kumi wataka niipeleke wapi? Maana ninasikia kutoa sacrifice. Ni mtumishi gani? Ni mtumishi mgani ambaye umeamua nitakayeenda kwake atakayeniombea na nipokee kile ninahitaji? Wapendwa, je, ushawahi jipata katika hali kama hii ambayo umetoa, lakini kwa mlima ambao umetolea sio mlima ambao Mungu amekuonyesha? Ulitoa kwa sababu unaheshimu sana huyo mchungaji, ulitoa kwa sababu hilo ndilo kanisa unaloenda, ulitoa kwa sababu labda unasikia sana sifa ya huyo mtu. Ni vyema sana kumuuliza Mungu mahali ambapo unafaa kuwa, kwa maana hilo ni jambo limesumbua watu wengi. Na leo hii ningetaka nikwambie maisha yako yatakuwa matamu na mazuri na yatakuwa rahisi ukiwa mahali ambapo Mungu anataka uwe, ukifanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Haleluya, my friend, naamini ya kwamba unasikia sauti ya Bwana. Sisemi ya kwamba umuache mumeo, maana labda ni wewe ulijichagulia. Ni vizuri mwambie Mungu amtengeneze, lakini naongea kuhusu kuisikia sauti ya Bwana na kuitii na kuelewa ya kwamba kile unachokifanya ni Mungu amekwambia ufanye. Mahali ulipo ni Mungu amekwambia uwe mahali pale. Mahali unahubiria ni Mungu amekwambia uwe mahali pale. Mahali unafanyia biashara ni Mungu anakuambia ufanyie mahali pale. Maana kama Mungu anajua mahali ulipo, atapigana hizo vita zote. Kama Mungu alikutuma, wachawi wa mji huo hawatakuweza, waganga wa miji hawatatuweza. Wapendwa, kama tutakuwa mahali ambapo Mungu anataka tuwe, hatari za miji hazitatuweza, maadui wa miji hawatafanikiwa juu ya maisha yetu. Hata mahali unahudumu, hata mahali unashiriki, ni vizuri uulize Mungu, je, hili ndilo kanisa linafaa kuwa? Huyu ndiye mchungaji ambaye anafaa kunichunga. It is very good kuuliza Mungu na kutafuta uso wa Mungu, maana wengine wanateseka kwa maana hawako mahali ambapo Mungu anataka wawe. Huduma ambaye labda uko nayo sio hiyo Mungu anafaa, anataka uwe mahali pale. Mahali ambapo unashiriki sio mahali ambapo Mungu amekuchagulia, my friend. Na ndio maana moyo wako hauishwi, ndio maana moyo wako uteshereki, ndio maana unasikia hilo neno halikuwa lako, ndio maana unasikia kwamba hukutosheleka kwa maombi, ndio maana unasikia kuna kitu inabakia, kwa maana upo mahali ambapo wewe unataka, lakini sio mahali ambapo Mungu yuwataka uwe. Na nimekuambia mara nyingine, sauti ya Mungu itakufingiria, sauti ya Mungu labda itakufanya uone kana kwamba sio yeye anaongea, lakini ni vizuri kumtii na kumheshimu, maana katika kutii na kuheshimu Mungu ndipo baraka yako Ipo. Nataka nikuombee ili wewe uelewe ni wapi ambapo Mungu anakuzungumzia, na utakapotii Jehova atatenda miujiza na mambo ya ajabu. Leo nimezungumza kuhusu Deuteronomy 28 from verse 1 na nimegusia tena Genesis 22. Wakati Ibrahimu alitii na akaenda kwenye huo mlima, alikutana na Mungu kwenye mlima wa Moria. Na ukianzia 15, Genesis hiyo 22:15 inaongea kuhusu vile Mungu alivyomwambia Abrahamu, akamwambia kwamba kuona ya kwamba umenitii na umeniheshimu na nimeona hivyo kutoka ndani ya moyo wako, nami nitakubariki, nami nitakuinua, nitaubariki uzao wako. Mungu akamwahidi mambo mema na makuu. My friend, utakapotii na usikie na utende, utamuona Mungu. Kile ambacho anakuambia achilia, achilia. Yule anakuambia samehe, msamehe. Yule anakuambia inua, muinue. Yule anakuambia bariki, mbariki. Maana wewe una baraka yangu, nina baraka yako. Wewe una baraka ya mtu, ana baraka yako. Tii ili umuone Mungu. Hata kama hiyo sauti itakufinyiria, kama ni ya Mungu, iheshimu, nawe utaona kile atatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuheshimu sana kwa sababu ya huyu ambaye umempatia nafasi hii asikilize kile ambacho umeweka ndani ya moyo wangu. Ni ombi langu ya kwamba atakapotenda, atakapotii, wache kama vile tulianzia kusema ya kwamba na ijulikane wewe ni Mungu, vile tuliimba na praise and worship team, wacha na ijulikane wewe unaweza na unatenda mambo makuu na umeyatenda na utayatenda kwa huyo ndugu na kwa huyo dada. Ninaomba kuanzia leo aielewe sauti yako unenapo katika ndoto, unenapo katika maono, utumiapo mtu yeyote aelewe vile unavyosema, na ili anapotii nguvu zako na uweza wako aweze kumshukia, naye matamanio ya moyo wake yakaweze kutimizwa, kwa maana unaweza. Baba ni asante, Jehova ni asante. Tenda, ponya, komboa, inua na ubariki watu wako, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Shalom, amani ya Bwana iwe nawe, na Mungu akubariki, akuwezeshe na akusaidie kuisikia sauti yake na kuitii, maana hapo ndipo baraka yako ipo. Shalom, amen, amen. God bless you.